Mafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons wa jela jela wamekubali kichapo cha magoli 3-2 dhidi ya Namungo FC katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliochezwa leo jioni uwanja wa Samora mkoani Iringa. Joseph Mpangala anaripoti zaidi.
Timu ya Tanzania Prisons ilifanikiwa kumiliki mchezo dakika 45 ya kipindi cha kwanza kwa kuongoza goli 2-1, lakini katika kipindi cha pili Namungo FC ilifanikiwa kurekebisha makosa na kusawazisha goli la pili na baadaye kupachika goli la tatu lililofungwa na Blaise Bigirimana dakika ya 83. Kocha wa Tanzania Prisons Mohamed Rishard anasema wamepoteza mchezo kutokana na safu ya ulinzi wa timu yake na kutokuwa makini kwa wachezaji wake.
Kweli kweli kabisa, kuna makosa ambayo tumefanya, limehama mbele kwa kweli.
Kwa hiyo tatizo limehama.
Kwenye hayo magoli mawili ambayo tumefungwa, tatizo limehama mbele, limerudi kwenye ulinzi. Kweli tumefanya makosa kwenye ulinzi, tumefungwa. Lakini kusema ukweli, hali hii ya mpira ngumu, ngumu sana, ngumu.
Lakini naye kocha wa Namungo FC Thierry Hitimana anasema kipindi cha pili walijipanga kwa wachezaji wake kucheza mchezo wa chini na kufanikiwa kupata matokeo.
Nafikiri kipindi cha kwanza tulicheza game ilikuwa 50-50, ambaye unaona kama ni timu inacheza physically sana. Sio kama wanatengeneza, wenyewe wanapiga tu mbele, wanajivunia mwili. Kwa hiyo sisi kipindi cha pili tulikuja tunasema tutijali, tutie mpira chini tuweze kucheza vile ingalau. Na ndio maana unaona matokeo yalipia kutokea hivyo.
Mpaka dakika 90 zinamalizika, Namungo FC kutoka kule mkoani Lindi inaondoka ikiwa na pointi 3 na magoli 3-2 dhidi ya Tanzania Prisons ya mkoani Mbeya. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.